Mchungaji Timoth Jonas Aseri Msangi, mimi ndiye msaidizi wa askofu wa dayosisi hii ya Mwanga. Baba Askofu Sendoro tulianza naye katika mwaka ule 2016, na sisi tunaweza tukasema kwamba sisi ndio waanzilishi wa dayosisi hii. Kwa hiyo tumepita naye katika maeneo mbalimbali na katika majukumu mbalimbali. Na Baba Askofu Sendoro alikuwa ni mtu wa kujenga mahusiano, lakini alikuwa anashirikisha watumishi wote. Kwa hiyo kila mmoja katika dayosisi hii alijiona kama ni sehemu ya dayosisi, kuanzia juu mpaka kwenye sharika. Kwa hiyo tumepoteza kiongozi mashuhuri na kiongozi ambaye ni anapendwa sana na watu, na kwa kweli kuondoka kwake ni pigo kubwa kwa dayosisi hii ya Mwanga. Lakini tumekaa na kikao cha halmashauri kuu ya dayosisi ambao ndio wasemaji, na katika katiba Baba Askofu anazikwa kwenye cathedral, na cathedral yetu iko upande wa chini hapo, na eneo ambalo la kuzika pia limeshabainishwa. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumanne ndiyo siku ambayo tunaenda kuulaza mwili. Kwa hiyo sasa hivi ni mipango mbalimbali, na hata kwa muda tunaenda kwenye kamati za maandalizi hayo yote kuona kipi kifanyike na wakati gani.
Baba Askofu.